Mwongozo wa kujifunza Biblia, Juni 20, siku ya Alhamis. Mada inasema kilio kikuu. Soma Ufunuo 18 aya ya kwanza hadi ya 4, Habakuki sura ya pili aya ya 14 na Mathayo 24 aya 14. Je, mistari hii inasemaje juu ya jinsi kazi ya Mungu duniani itakavyomalizika? Malaika anayetangaza kuanguka kwa Babeli ni mwenye mamlaka kuu. Kama malaika wa Ufunuo 14, malaika huyu anawakilisha wajumbe wa kibinadamu. Malaika huyu anafunua utukufu wa Mungu kikamilifu sana kiasi kwamba anaangaza dunia nzima. Neno la Kiyunani kwa mamlaka au nguvu katika Agano Jipya ni exousia. Mara nyingi linarejelea ushindi wa Kristo juu ya falme na mamlaka za kuzimu. Yesu anatumia neno hili katika Injili ya Mathayo kwa kupatana na kutumwa kwa wanafunzi wake. Katika Mathayo 10 aya ya kwanza, Yesu anawapa wanafunzi wake mamlaka juu ya falme na mamlaka za kuzimu. Anawatuma kwa uweza wa kiungu ili wawe washindi katika vita kati ya wema na uovu. Katika Mathayo 28, anawatuma tena kwa mamlaka yote mbinguni na duniani, akisema, basi enendeni mkafanye wanafunzi kutoka kwa mataifa yote. Mathayo 28 aya ya 18 na 19. Wakiwa wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakienda mbele na mamlaka ya Kristo aliye hai, ambaye katika maisha na kifo chake alizishinda falme na mamlaka za kuzimu. Kanisa la Agano Jipya liliiangaza dunia kwa utukufu wa Mungu. Katika miaka michache, wanafunzi walitangaza Injili kwa ulimwengu uliojulikana wakati huo. Wakolosai sura ya kwanza 23. Wakati wa mwisho, Roho Mtakatifu atamiminwa kwa nguvu isiyo na kifani na Injili itaenezwa kwa kasi hadi miisho ya dunia. Maelfu wataongoka kwa siku moja na neema ya Mungu na ukweli wake vitagusa sayari nzima. Kwa njia hii ulimwengu utaonywa na Injili na matumaini inayotoa yataenezwa ulimwenguni kote. Kazi kubwa ya Injili itafungwa kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu ambayo sio pungufu na ile iliyoonekana wakati wa kuifungua. Unabii uliotimizwa katika umwagwaji wa mvua ya vuli wakati wa kufungua Injili utatimizwa tena katika umwagwaji wa mvua ya masika wakati wa kufunga Injili. Watumishi wa Mungu, nyuso zao zote zikiwa zimeangazwa na kung'arishwa kwa baraka ya utakatifu, wataharakisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine wakiwa na ujumbe kutoka mbinguni. Kwa maelfu ya sauti duniani kote, onyo litatolewa, miujiza itafanywa, wagonjwa wataponywa, na ishara na maajabu vitaandamana na waaminio. Ni nini kinachozuia kumiminwa kwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, mvua ya masika na kilio kikuu? Haidhuru jukumu letu kama mtu binafsi liwe dogo kiasi gani. Ni jukumu gani tunaweza kujaza katika kuwa wazi na kupokea umiminwaji wa Roho Mtakatifu? Hii ni Juni 20, mada inasema kilio kikuu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Karibu tena hapo kesho katika siku ya kujifunza zaidi. Mungu akubariki na usipange kukosa.